Kiukweli ni moja ya saratani ambazo ukiwahi kuigundua mapema inatibika kabisa, yani mtu anapona. Lakini kwa bahati mbaya tumekuwa tukiwaona wagonjwa wakija katika hatua ambazo zinakuwa sio za kupona. Asilimia kubwa wanakuja wakiwa katika hatua ya 3 na ya 4 ya ugonjwa, lakini kwa wale wachache wanaofika mapema basi huwa wanatibiwa na kupona. Ugonjwa huu sana sana unasababishwa na kirusi. Kati ya saratani ambazo zinajulikana nini sababu yake, yani causative, hii ni moja ya saratani ambacho kisababishi kinajulikana. Kwa hiyo ni mdudu ambaye anaitwa human papilloma virus. Huyu ni kirusi kama jina lake linavyojidadavua. Kwa hiyo kwa wagonjwa wote wenye saratani, katika uchunguzi uliofanyika umeonyesha asilimia 99.7 wamekutwa na huyu kirusi. Kwa hiyo moja kwa moja tunasema karibuni wagonjwa wote wanakuwa wamesababishwa na huyu kirusi. Na kwa asilimia kubwa ukiangalia kwenye aina zao sasa, ukienda kwa ndani unakuta asilimia kubwa ni wagonjwa ambao wanakuwa na ile saratani ambayo inajulikana kama squamous cell carcinoma ya cervix, na wachache ambao ni asilimia 25 wao wanakuwa ni adenocarcinoma.